Vipi, karibu sana. Hii ni Binti Bora, siku ya Jumatatu, siku pendwa sana ya watoto wa kike. Tunakutana hapa mabinti kujadili na kuzungumza, na kama sio kumfinyanga huyu binti atoke kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Ukiitwa binti bora, sisi kwetu ni faraja. Langu jina ni Sizia Puya, lakini niko na mwenzangu
Teresa Mbulumi, unaweza kaniita BLU, pisikali ya TBC2. It's another Monday, a very, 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 very beautiful one. Na tuko hapa binti ili tuweze kuelimishana mawili matatu. Nikwambie tu usiondoke hapo ulipo, kwani leo tuna vitu vya moto vya moto sana. Lakini kama unavyoona tumependeza tena sana na tumependezeshwa hapa kwenye sura kama unavyoona namna gani vipi, mdomo mwekundu. Tumependezeshwa na the one and only Fahati Makeup. Utacheki hapo page yake ya Instagram Fahat_makeup, lakini pia mavazi as you can see, shati fulani hivi, blausi fulani, neti neti, blackish fulani, na dada lao kama unavyomuona tumependezeshwa jeans bila kusahau
Jamani. Ma big sister, big size, tunaitwa ma big size. Hata usiruke, ni big size.
big size. Tumependezeshwa na Nay 108 anapatikana pale Bamaga. Kama unavyoona jeans, shati, size zetu, wale wembamba, big size wote mnapata pale.
Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii @TBC2Online. Dondosha ujumbe wako pale na sisi tutapita nao. Na muhimu zaidi ni kukumbusha, unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel @TBConline. Ingia pale utakuta kipindi cha Binti Bora, search Binti Bora kinashuka pale, unapata maujanja. Na usisahau kutuma linki kwa mashosti zako.
Lazima utume link kwa mashosti zako, huwezi ukawa unakula hivi vitu vizuri peke yako.
Muhimu.
Na sasa tuelekee katika sehemu yetu pendwa ambapo binti tunakuletea wewe mada inayoweza kukusaidia. Lakini sio wewe tu, hata sisi unaotuona hapa studio tunajifunza kutoka kwa hawa wataalamu ambao tunakuletea mahali hapa. Tueleze dada lao, leo Jamvini tuna nini?
Waende watakuta surprise. Alafu akirudi tutaongea.
Yes, tuenze tu Jamvini.
Kwenye huyu mgeni tulikuwa naye leo, atakufundisha au atakupa mfano hai wa namna sahihi ya kuwa na mtazamo chanya pale unapopitia changamoto. Jiunge nami tukapate kumfahamu yeye ni nani, amepitia changamoto gani, aliwezaje kusimama na kuwa na mtazamo chanya. Karibu sana. Karibu.
Asante.
Mimi nakufahamu wewe unaitwa nani, lakini anatutizama muda huu ajui wewe unaitwa nani. Tuambie wewe unaitwa nani na unahusika na kitu gani?
Okay, mimi naitwa Fides Uiso, ni mama, napendaga kujitambulisha sana mama hapo mbele. Ni mama wa mtoto mmoja mzuri sana, lakini ni mkurugenzi mwanzilishi wa shirika linaitwa Tanzania Epilepsy Organization. Epilepsy ni kifafa, ni shirika ambalo linatoa elimu juu ya ugonjwa wa kifafa, lakini pia kuwawezesha, kuwajengea uwezo wazazi wenye watoto wenye changamoto za afya na ulemavu wa ufahamu.
Okay. Umeongea mambo ya kifafa, ulemavu wa ufahamu. Wengine watakuwa wanajiuliza maswali mengi, ila kadri tunavyoenda watazidi kufahamu zaidi. Hilo nawahakikishia. Mada yetu leo mezani tunasema unawezaje kuwa na mtazamo chanya pale unapopitia changamoto. Tukisema mtazamo chanya kipindi cha changamoto, hapo tunakuwa tumechanganya mambo mawili hapo. Watu wanaweza kahisi hayakai sehemu moja. Hebu tuambie kwa uelewa wako wewe unaelewaje?
Mtazamo chanya, changamoto, kimoja lazima kitangulie. Unaweza ukawa wewe ni mtu wa mitazamo chanya, lakini sasa changamoto inapokuja inaweza ikakubadilisha, ikakuletea hasi. Na unaweza ukawa ni mtu ambaye huna mitizamo, yani upo tu, lakini sasa changamoto ikija ndio inaweza ikakubadilisha, ikakufanya ukawa mtu wa mtizamo chanya au mtizamo hasi. Kwa hiyo mimi niongelee labda changamoto inapokuja sasa, unaweza kukabilianaje uweze kuwa na mtizamo chanya? Mimi nilipata mtoto kama wazazi wengine walivyo, tena mtoto wa kwanza. Ukiwa unatarajia mtoto unakuwa una furaha yani, na mtoto yani shauku
Tena mtoto wa kwanza unakuwa na hamu, shauku, unajipanga, yani unajiandaa, unakuwa na matarajio na maandalizi makubwa hasa kwa mtoto wa kwanza.
makubwa sana Yeah, so na mimi nilikuwa ni mzazi wa aina hiyo. Kwa hiyo nikajifungua mwanangu salama, na plus nilikuwa nasoma. Unajua siku hizi Google imetusaidia sana.
Tuna Google kila kitu.
Unaenda hospitali ukiambiwa hichi, basi na unaingiza kwenye Google unasema kweli daktari kaniambia sawa, ukiona hichi hivyo.
Kwa hiyo mimi nilijifungua salama mtoto wangu na akaendelea vizuri, na nikajitahidi niwe nafanya vitu vyote ambavyo vinanisaidia maziwa yaweze kutoka vizuri, na kweli vitu vilienda vizuri mpaka alivyofikisha umri wa miezi 4 akaanza kupatwa na degedege. Na mind you nilikuwa sijui degedege ni nini. Na kwa sababu unajua ukiwa na mtoto lazima uombe urudi karibu na Mungu. Kwa hiyo mimi nilivyoona, nilikuwa nikiziona zile najua ni mashetani. Na mwanangu mimi alinenepa, yani akawa mchabi hivi yani. Ehe. Kwa hiyo nikaa naamini kuna mtu kampiga kajicho. Ipo hiyo.
Ungekuwa Tanga unasema kapigwa zongo.
Yani lile lilikuwa zongo kabisa. Kwa hiyo ikimpata ile hali mimi namwombea. Kwa hiyo nikimwombea naamini shetani limekimbia. Mpaka siku moja, na zile hali zilikuwa zinamtokea mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa hiyo nilikuwa niko very tension, yani nasema yani wewe shetani wewe niko hapa, yani nakusubiri ukija tu na mimi nakupiga maombi. Kwa hiyo siku moja nakumbuka nilikuwa nimekaa na shemeji yangu sebleni. Ile hali ikamkuta mtoto. Ilivyomkuta nikasema, nikaanza kuomba, akaniambia wewe hiyo degedege. Nikamwambia hili pepo hili linamuinda mwanangu, tena pepo la kifo. Akaniambia acha ujinga, hiyo ni degedege. Ushai kuona? Nikaambia, akaniambia naomba mpeleke hospitali, usiende kuoga, usiende kufanya lolote. Basi mimi ilinishtua, nikasema sawa, nikamwaisha hospitali. Tulipokuwa tunakaa tulikuwa tuko karibu na hospitali. Kwenda pale, nashukuru muda huo ilikuwa ni muda wa daktari wa watoto kufika. Kwa hiyo na bahati nzuri tuseme ile degedege ikampiga mtoto mbele ya daktari. Daktari akaniambia hii ni seizure. Nikasema degedege seizure tena.
Mbona kama mna misamiati sasa inaanza kuongezeka?
Akaniambia vitu gani tena hivi? Akaniambia hamna, ni hiyo hiyo. Akaniambia, akaniuliza ushai kuiona hii hali? Nikamwambia naiona, na huwezi amini daktari, nikimwombea hiyo hali inaondoka. Daktari akaniambia hamna, ni ule ile length yake, yani ule muda wa degedege ni umeisha.
Unakuwa umeisha.
Nikamwambia kwa hiyo haumaanishi kwamba ni shetani linakimbia? Akaniambia, yani alinitia tu moyo, akaniambia linaweza likawa linakimbia lakini ukawa ukijua ni muda wa degedege yani. Nilipata maswali. Akaniambia unaweza kuja Muhimbili? Nikamwambia ndio, maana tulimfanyia vipimo vingine vya damu vya nini, hakuwa na infection, hakuwa na shida nyingine yoyote, hakuwa na homa. Kwa daktari akaniambia tunahitaji uchunguzi zaidi, kwa sababu vitu kama hivi kwa watoto vinakuja na vitu vingine, labda homa au nini. Lakini sasa kama imekuja bila chochote, tunahitaji tufanye vipimo vikubwa zaidi. Nikamuuliza daktari, ni dokta gani anayetibia hizi mambo, sijui degedege, sijui seizure, hivyo hivyo, yani ni nani anayetibia hivi vitu? Akaniambia anakuwa anaitwa ni neuro. Nikamwambia sijawahi kusikia, najuaga tu pediatrician. Ehe.
Ni kama general, kumbe kuna vitu vinaenda vinakuwa very specific.
Kwa hiyo akaniambia yeye, ndio maana nimekuambia njoo Muhimbili, njoo kesho nitaipresent kesi yako na uje. Kwa hiyo safari ikaanzia pale, tukaenda tukafanya vipimo.
Safari kaanzia hapo.
Na tulivyofanya vipimo nikaambia mwanangu ana kifafa, tukafanya kipimo cha kifafa kinaitwa EEG. Na uweze kuona kifafa hichi kimesababishwa na nini, unafanya kipimo kinaitwa MRI cha kuangalia kama ubongo una shida. Kwa hiyo tulifanya vipimo vyote viwili na ubongo ulikuwa uko sawa, lakini wakaonyesha kwamba kuna kifafa. Kwa hiyo daktari akaniambia haina shida, mtoto ameanza tu, tutampatia dawa ambazo ni nzuri na ataendelea vizuri. Lakini mambo yakabadilika, tulivyoanza dawa vitu vikaenda tofauti na matarajio yangu. Kwa safari yangu ilianzia pale. Haikuwa rahisi kwa sababu unaanza dawa alafu unashangaa mambo mengine yanatokea. Kwa hiyo tukaendelea kufanya vipimo, uchunguzi na madaktari na majopo ya madaktari, ndio tukaja tukagundua kwamba mtoto ana zinaitwa kifafa adimu au kifafa korofi wanasema. Zipo, yani ni baadhi, ni watu wachache sana duniani ni sana watu wenye magonjwa adimu. Kwa hiyo kuna vifafa viko vya aina nyingi, lakini pia kuna hivyo ambavyo ni vifafa adimu. Kwa safari ilianzia pale.
Pole, lakini nikupe hongera kwa sababu mimi nafahamu namna ambavyo umeichukulia hiyo hali, na pengine anayetutazama muda huu atatamani kufahamu mpaka sasa hivi Gabriel yuko sawa au ni mtoto wa aina gani mpaka sasa hivi?
Yeah. Okay. Kama nilivyoambia ni baada ya kugundulika kwamba ni kifafa adimu. Maana yake ni kwamba ni vifafa ambavyo kwanza havisikii dawa vizuri, ni vifafa ambavyo Sio unakuta vingi, unakuta sio kwamba vimetokana na labda na mzazi au na nini, unakuta tu ni makosa yapo katika uumbaji wa mtoto. Tunasemaga ni kama genetical defaults zinatokea, ambazo sometimes unaweza ukakuta hakuna chanzo, lakini tu ni makosa yametokea na lazima maisha yaende. Kwa hiyo baada ya kujua hayo yote, ilibidi nisimame hapo, kwa sababu nilijua hichi ni kitu ambacho nitakuwa nacho kwa muda mrefu kwa mwanangu. Kwa hiyo nijifunze kuishi hapo katikati, kwa sababu nikianza kukataa itaniathiri mimi, lakini nikikubali shida ipo, sasa tunaishije na hii shida, tunaishije na hii changamoto? Ndio sasa tunarudi kwenye mtizamo.
Kuna wewe ambaye unaonekana unatabasamu muda wote, akikufuatilia mtu mitandaoni huku unaonekana uko sawa bila kumhadithia mtu kwamba una mtoto ana changamoto hii, hawezi jua. Umewezaje kuwa na mtazamo chanya na kuweza kumudu kuyabeba hiyo changamoto yako, na inaonekana kama imekuwa ni sehemu ya maisha na maisha yanaendelea? Tuambie mambo matano yaliyokusaidia.
Cha kwanza, ukipata changamoto, kubali changamoto ipo. Na ndo kisa kingine cha mimi kuweza kuwajengea uwezo wa kina mama wenye watoto, kwa sababu wana ile shida ya kukataa, tunaita denial. Yaani wanakataa. Yaani kama umekatika mkono, ukakataa umekatika mkono, hautaweza kujifunza kuishi bila mkono. Lakini ukiamini umekatika mkono, ukajifunza kuishi bila mkono, ndio ule tunamwona mtu labda hana mkono, anakula, anasaidia watoto. Lakini ukianza kukataa sina mkono, maana yake hata hutaweza kumudu kuweza kufanya nini, kufita hapo. Umeona? Lakini kitu kingine ni kwamba tuna imani, tunaye Mungu. Yaani tunaye Mungu ambaye hatujawahi kumuona, lakini tunaamini yupo anatusaidia na tunaamini anatuwazia mema. Kwa hiyo kwa sababu tunaamini anatuwazia mema, tunaamini kila kinachokuja mbele yetu kinakuja kwa wema. Kuna Waislamu, kuna Wakristo na kuna hata ambao hawaamini, lakini kuna kitu wanachokiamini. Kwa mimi kama Mkristo tunaamini kwamba hata kwa Waislamu ukipata changamoto ni kama Mungu amekuweka karibu. Umeona, amekuchagua uwe karibu naye, kwa sababu utapata sababu za kumwomba, utapata sababu za kumshukuru na sio kulalamika, kwa sababu unaweza ukapata changamoto ukaishia kulalamika. Mungu hapendi lawama. Kwa hiyo imani ina uwezo wa kukusaidia kukabiliana na changamoto. Umeona, umekubali ndio nina hii shida. Okay, hii shida nitaenda kuishi nayo milele, lakini nina Mungu wangu ambaye ananiwazia mema. Kwa hiyo kwa sababu naamini Mungu ananiwazia mema, yeye aliyeruhusu mimi nipite hapa ndio ataruhusu njia yangu iwe nzuri. Mtu mwingine anaweza akaona kwamba kwako sio kizuri, lakini wewe mtazamo wako, tunakuja sasa kwenye nyingine, mtizamo wako.
Mtazamo sasa. Cha tatu hicho
Wewe unatizamaje mambo? Yaani katika akili yako unaona nimefeli au unaona nipo kujifunza. Mimi siku zote nina option zangu. Naaminigi hamnaga kufeli. Kuna kushinda na kujifunza.
kabisa.
Nyie mnaoitaga kufeli ni nyie, lakini mimi pale ambapo naamini nikifeli kwamba nimepewa second chance ya kujiboresha kuliko kufaulu, kwa sababu ningekuwa nimefaulu ningekuwa sijui namna ya kuvumilia, namna ya kutafuta mbinu mbadala. Kwa hiyo mtizamo kwa mimi, kwa chochote kinachokuja kwenye maisha yangu, hata kama ni kibaya kiasi gani, let's say nimepoteza mtu, nimepoteza mzazi ambaye namtegemea, Mungu, naamini Mungu amenisaidia niweze kuishi bila kutegemea mtu. Nimepata mtoto mwenye changamoto, Mungu amenifundisha kuvalue kuwa na mtoto, kwa sababu kuna mwingine hana mtoto.
We
Umeona? Mungu amenifundisha kuvalue vilivyo vya tofauti, yani kuthamini utofauti wa vitu. Umeona? Lakini pia kitu kingine ni kwamba wewe unajiona nani mbele? Kuna muda naenda naongea na kundi la mama, unakuta mwingine ananiambia, wewe ungekuwa una mtoto kama wangu, hiyo lipstick isingekaa hapo mdomoni, huo wanja. Namwambia naelewa, hata usijali, mimi nitakuonyesha mtu ambaye mwanae, wewe kwako si anatembea anaweza kula, wa kwake sasa hivi anaenda miaka 8, yani hata ile kukaa hawezi, kula hawezi, kuongea hawezi, yani hata chochote hawezi, lakini yuko vizuri. Wewe si una mume, nitakuonyesha huyo yeye hana hata mume. Wewe si una ndugu sijui anakaa na wewe, yeye anaishi mwenyewe. Umeona? Kwa labda hivyo unakuta anamwambia njoo kesho nitakuonyesha huyo mtu. Akija kesho yake ananikuta mimi, umenipotezea muda mbona?
anakukuta wewe.
Na yule mtu ni mimi. Ulimwona yule mtoto? Unakuta most of times nawakaribisha kituoni. Kuna kituo partner tunafanya nao kazi. Kwa naambia unamkumbuka yule mtoto yule? Sasa yule ni mwanangu. Unakuta mtu anabaki, Wewe
Hiyo lipstick inakaaje? Yani haelewi, yani mwingine haogi, hafanyi chochote, unawezaje kuweka lipstick?
Mungu wangu. Kwa hiyo hivyo ehe. Kwa ananiambia unawezaje? Una watu, unamwambia nina Mungu. Ninaye Mungu. Yaani unakuta mtu anabaki anasema Mungu nisamehe. Kwa mimi naambia watu hivyo. Lakini kitu kingine kikubwa, moyo wa shukrani.
Na hicho ndio kitu chetu cha tano.
Ehe, yes, moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani umenibeba kwenye vitu vingi sana. Mimi wakati wewe unaona mwanao ana shida, mimi nashukuru Mungu kwa kuruhusu nikawa na mtoto. Kuna watu nawajua wanalia. Nimesikia hata kesi watu wanaiba watoto. Umeona?
Hivi karibuni tu imetokea.
Yes, yes. Na sio kitu hata tuseme ni cha kushangaza, ni kitu cha kawaida kusikia watu wanaiba watoto ili basi aweze kukubalika kwenye jamii. Lakini kitendo cha Mungu kuruhusu mimi kuwa na mtoto. Okay, hata mwanangu ndio amepata hizo changamoto. Lakini mimi namuona Mungu amenipa mtoto mzuri, nina mtoto handsome.
Very handsome.
Kwa hiyo nina sababu nyingi za kushukuru Mungu.
Okay. Za kumshukuru Mungu.
Lakini tangu nimekuwa na mwanangu sijawahi kulazwa. Kwa hiyo naona ni kama huyu mtoto amekuja kunibebea afya yangu. Tangu mwanangu amepata changamoto sijawahi kichaa, kwa sababu sio rahisi.
Ni kweli.
Kwa nina sababu tangu nimepata mwanangu nimepata hata tuzo za kimataifa.
Wow.
Nimesafiri, nimeenda Marekani, nimeenda Ulaya, nimeenda sijui Ethiopia, nimeenda Kenya. Tena natumiwa mialiko, nakatiwa tiketi, nawekwa kwenye hoteli nzuri ambazo hivi peke yangu siwezi kulipia.
Pengine hadithi ingekuwa tofauti. Na hapa unanipeleka kwenye swali langu linalofuata.
Yeah.
Kuna manufaa gani mtu kuwa na mtazamo chanya pale au pindi anapopitia changamoto? Kwa uzoefu wako.
Jamani, yani kwanza mtazamo wenyewe ni chanya. Chanya ni manufaa, kwa sababu hasi itakuua na unaweza usife kimwili ukafa kinafsi. Ukifa kinafsi, yani hakuna atakaye kuelewa, hata Mungu hata kuelewa. Yani kwa sababu mtizamo chanya unaleta baraka, unaleta nuru, unaleta vitu vizuri, unaleta suluhu. Yani chanya ni chanya tu. Yani ndio maana tunaona chanya ni jumlisha, Jumlisha ni inaongeza, yani ni ongezeko.
Ongezeko.
Ukishakuwa chanya lazima uongezeke. Ukiwa hasi hata vile vizuri. Ukiwa na mtizamo hasi hata nuru itaondoka. Watu watakukimbia kwa sababu mtu akikuona kule mbio, yani yule atanililia shida. Unaweza toka unaenda kanisani, hata si unaenda, watu watakukimbia kwa sababu. Kwa hiyo hasi inapunguza. Kwa mimi nikwambie tu, sihitaji kuambia sana, wewe jua tu kwamba chanya inaongeza. Usichokuwa nacho kitaongezwa. Mimi nimeongezewa vingi. Umenijua miaka mingi lakini ulikuwa huelewi haya.
Yaani sikuwa naelewa kwamba iko ndani hivyo, na vitu vingi pia mwenyewe nimejifunza siku ya leo.
Yes.
Fide, utuambie huyu binti tunayezungumza naye sasa hivi, maki hapa ni Binti Bora na hapa ni Jamvini, analelewa kwa wazazi. Nafasi ya wazazi katika kumjengea uwezo wa kuwa na mtazamo chanya binti pale anapopitia changamoto, sababu najua binti huyu hajilei mwenyewe, na hivi vitu vinaanziaga wakati mwingine kwenye nyumbani, kwenye malezi. Tunajengaje uwezo kwa mabinti wetu kuwa na mtazamo chanya?
Yeah, wazazi ni tuseme, sijui nisemeje, lakini wazazi ndo kioo chetu, wazazi ndo kivuli chetu. Mimi kuna namna nikimkumbuka baba yangu, apumzike kwa amani. Yaani nakumbuka aliumwaga kama miaka 4, alipata kitu kinaitwa aplastic anemia, ugonjwa mbaya sana. Na kipindi hicho bado tulikuwa hatuwezi kupandikiza uroto, kwa hiyo yes, alifariki hivyo. Lakini nakumbuka siku chache kabla hajafariki, siku moja aliniita akaniambia, nadhani sijui ndio alikuwa ananirithisha kile kitu, lakini aliniambia siku aliniuliza, hivi mwanangu, ikatokea msiba nyumbani utafanya nini? Nikamwambia baba, nitalia. Kwa sababu alivyoniambia tu ikatokea msiba ni kama nikahisi anataka kuniaga. Nikamwambia ni baba, hata usiongee hayo mambo. Akaniambia no, basi sio msiba. Ukapata changamoto, let's say ulikuwa uko sehemu ukasikia mlipuko pu, utafanyaje? Nikamwambia nitakimbia. Akaniambia Angalia, umesikia mlipuko, jaribu kujua umetokea wapi, kwa sababu huko unakokimbilia inawezekana ndo unakimbilia kwenye mlipuko. Alafu tafuta suluhu hapo hapo. Nikamwambia baba, wewe hivi unapataje changamoto na kuleta suluhu hapo hapo? Akaniambia inawezekana wewe ukiamua, kama ukiamua, lakini usipoamua utapaniki. Akaniambia unajua kwa nini nimekuuliza msiba? Let's say sisi tunajua Sisi nchi za huku kwetu Kiafrika, mtu ukisikia msiba yoyote anakuja, au tukisikia tu kilio yoyote anakuja. Lakini kwa nchi za wenzetu hata mtu anaweza akasikia mtu analia asiweze kuingia kwa sababu hajaruhusiwa.
Hajaalikwa pia. Misiba wenzetu inakwenda na mialiko.
Yes. Kwa akaniambia huku kwetu we, akaniambia unakumbuka kipindi kile umepata ajali nini kilitokea? Nikamwambia niliibiwa pochi, nikaibiwa na simu. Akaniambia sema msiba. Wale wanakukimbilia pale nyumbani wanakuja kwa mengi kuchukua vitu kufanya nini. Kwa msiba ukatokea kwako, wewe ndo utaambia watu sufuria ziko sehemu fulani, majamvi yako huku, hata kama una uchungu.
Sahani zinakaa juu ya kabati, na hiyo ni ndo culture ya tamaduni yetu ya Kiafrika. Wanakuja kukuuliza wewe mhusika.
Kwa hiyo ukiwa umelia umezimia pale, tukimaliza kuzika utashangaa makabati hayana vitu. Utaenda kumuuliza nani? Utakumbuka. Kwa hiyo hata ikitokea msiba, hakikisha vitu unaviweka vizuri, vile vitu ambavyo huvihitaji, kwa sababu hata ukalia kiasi gani yule mtu hatakaa arudi.
Ubadilishi chochote.
Yes. Kwa hiyo changamoto ikitokea, kubali imetokea, anza kuangalia tunafanyaje, kwa sababu kuna vitu huwezi kuvibadilisha. Kwa ile kitu babangu alivyonijengea vile, nadhani ndio imekuwa na mimi. Kwa nadhani tunaona umuhimu wa wazazi, lakini unakuta mzazi mwingine mtoto, mimi nakumbuka form 6 nilipata 4. Niliumia sana, nililia, nikasema sitaki tena kusoma. Babangu akaniuliza, unataka cheti au unataka nini? Tukufojie cheti chenye wani?
Wewe unataka kufaulu, tukakutengenezea cheti chenye wani.
Yeah.
Which ambayo sio sawa sawa, lakini
Akaniambia mwanangu, sikiliza, miaka yako kusoma hiyo miwili, form 5 na form 6, yawezekana umefeli hapa, lakini kuna watu umepata ambao wamekubadilisha uelewa, kuna akili umezipata, kuna maarifa umeyapata. Huku kufeli hapa haijamaanisha umefeli maisha.
Watu tunaohusiana nao kwenye maisha ya kila siku, ukiacha wazazi, marafiki, jamaa, wana nafasi gani katika kumsaidia mtu kuwa na mtazamo chanya pale anapopitia changamoto?
Na hichi ni kitu kikubwa sana. Mimi kusema kweli, na utu uzima wangu huu, yaani kuna vitu nimeweka mipaka. Ukiwa hasi sana, nakufungia mlango. Vitu vinaambukiza kwa sababu tunavyovisikia ndio vinavyotoka. Ukikaa ukasikia huzuni, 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 yaani huwezi kuwa unatoa furaha.
Kimjacho mtu ndicho kimtokacho.
Umeona? Kwa hiyo mimi nimekubali, mimi hata ukija nyumbani kwangu, chumbani kwangu, nimebandika stick notes ukutani, zinanikumbusha mimi ni wa thamani, mimi future yangu ni nzuri, mimi ni mzuri, yani vile vitu vizuri. Yani nikiamka asubuhi nisome hadi kwenye kitanda. Nikiamka kuna vitu ambavyo nikigeuka na visoma. Yani hivyo nataka vinijaze, kwa sababu tupo kwenye ulimwengu ambao taarifa ziko sehemu nyingi, kwenye mitandao, kwenye wapi. Unaweza ukafungua kwenye mtandao ukakuta taarifa mbaya, ukarudi huku ukakuta taarifa mbaya. Kwa lazima tujifunze kujipa taarifa nzuri. Una marafiki ambao wako negative, nikushauri jaribu kuwasaidia. Ikishindikana funga milango, kwa sababu wakikujaza utakuwa tu. Yaani tunasema kwamba mimi marafiki zangu sijui niwezi, mimi siwezi kuwa mwizi. Lakini trust me, unaweza ukasema kile siku kiiba nilikisogeza.
Siku kiiba nilikisogeza.
Nilikisogeza.
Fide, muda wetu sio rafiki sana. Tumalizie kwa kutoa ushauri wa jumla kwa watoto wa kike. Wewe once pia ulikuwa binti huko nyuma, kuna maisha uliishi na kuna makosa ulifanya, unawashauri nini watoto wa kike kwa miaka sasa?
Yeah. We binti unayeniangalia, msichana, mtoto, najua una ndoto, lakini nikwambie, jaribu kumjua yule wa mbele unamtaka ni nani. Yaani jaribu kujua, tafuta mtu ambaye, yani unaweza ukawa kuna influence nyingi sana, lakini trust me, unachokifanya leo kitakuja kukukumbusha huko mbele. Sasa ili uweze kutengeneza kesho ambayo ni nzuri, anza leo. Una muda, huna majukumu sasa hivi, jifunze, jifunze vitu, tafuta watu ambao wanafanya vitu vizuri, reach out au wasome. Siku hizi mitandao ipo, soma kila siku mtu anaposti vitu gani, jaribu kuwa bora. Trust, bora wanaonekana kwenye jamii, tunajua huyu ni bora, huyu sio bora, vinaonekana hivyo. Yaani usijidanganye kwamba mimi bwana kesho nitabadilika. Hapana, yaani ulivyo leo inaweza ikamtengeneza wa kesho.
Ni kweli kabisa. Unapatikanaje mitandao ya kijamii? Mtu akikutaka kwa ajili ya ushauri, anataka kuzungumza zaidi na wewe, kwa sababu hizi dakika alizosikia hapa ni chache sana. Akitaka kukujua zaidi na kufahamu, kujifunza zaidi kutoka kwako, anakupataje?
Okay, kwenye mitandao ya kijamii tukianzia Instagram, Facebook, natumia ya Tanzania, yani kama kutokea Tanzania ile ya Tanzania. Utanikuta Facebook, Instagram, lakini hata pia ukiingia Google, ukisearch Fides Uiso, UISO, Fides Uiso, utakuta search nyingi zinazohusiana na kifafa, zinazohusiana na biashara. Maana mimi pia na train, nasaidia watu kuweza kukubaliana na changamoto. Lakini pia ofisi zetu zipo Kimara Suka. Ukifika pale Suka unaweza tukauliza bodaboda, ukauliza mtu yoyote, sehemu inaitwa Blue Gate. Hapo ukifika tu utakutana na ofisi zetu hapo kwenye eneo la Blue Gate.
Haya, tumetoka zetu jamvini na huyo anaitwa Fide Oiso, na leo tulikuwa tunajadiliana naye kuhusu namna ya kuwa na mtazamo chanya pale unapopitia changamoto. Sio rahisi, ila inawezekana kuwa na mtazamo chanya ukipitia changamoto. Fide ameongea mambo mengi mno, yani ukikutana na Fide kwa mara ya kwanza, wewe najua kwanza umemwona leo, unaweza ukadhani kwamba anapitia changamoto nzito kama hiyo aliyoshare.
Sana. Yes, yani huwezi ukadhani. Kwanza alivyo yuko smart, haonyeshi kama ana huzuni huzuni, yani yuko vizuri, ameshaikubali, ameshaivaa, ameshajua kuendana nayo. Yani huwezi ukadhania kabisa kama ana changamoto kubwa kama hiyo.
Huwezi ukadhani. Kuna wale sasa, alafu kuna wale mashosti zetu, yani ukikutana naye tu ameandikwa usoni kwamba mimi nina shida, dunia imenielemea, nimebeba dunia kwenye mabega.
Unajua tu kabisa hapa stress imemchapa.
Alafu mimi niseme kitu kimoja, kwa uzoefu wangu na umri nilokuwa nao, jamani, umri na wenyewe unanibeba.
Ndio.
Hata uandikwe vipi usoni kwamba wewe una changamoto, wakati mwingine unaweza hata usipate huo msaada unaodhania utapata.
Famasiara. Ni kweli kabisa.
Moja. Mbili, utaongeza watu wa kukucheka.
Kabisa.
Tatu, utakosa hata watu wa kukufungulia mlango wa kutafuta suluhu. Sasa naye huyu jamani, basi ameshakata tamaa, ameshafika mwisho, tumwache tu na matatizo yake.
Yes. Na ni kama Fide alivyosema kwamba tatizo linapokukuta pale wanakuja watu wengi sana, jamani pole, sijui nini. Lakini mwisho wa siku unajikuta wewe peke yako hilo tatizo ndio umelivaa, na yani ukiangalia kushoto huna mtu, kulia huna mtu, kila mtu amekuona, ashaanza kuona kero, ashaanza kuona mzigo. Kwa kama wewe mwenyewe hujafanya maamuzi kwamba hili tatizo niligeuze liwe fursa, hili tatizo nilikubali, basi umeisha ndugu yangu.
Jina langu ni Ali K Bakari, mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii, nachukua pia kozi ya ustawi wa jamii mwaka wa pili. Niko hapa kuelezea changamoto wanazopitia mabinti na zinazofanya washindwe kufikia malengo yao, ama namna ya kuweza kujikwamua kwenye hizo changamoto ili kuweza kufikia malengo yao wanapokuwa katika masuala mbalimbali kama shuleni ama katika kazi ama sehemu yoyote ile ya maisha. Mabinti wanapitia changamoto nyingi sana. Kwanza wanajihisi wenyewe kama ni watu wa tabaka la chini. Wanashindwa kufanya mambo mengi kwa sababu ya ile hali ya kujihisi kwamba wao hawawezi mbele ya wanaume au mbele ya watu wengi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza wanapitia. Lakini pia changamoto nyingine inawafanya mabinti waweze kushindwa kufikia katika yale malengo yao ni makundi wanayokuwa nayo. Wanakuwa na makundi ambayo si sahihi kwa wakati huo. Wanaona labda kundi fulani nikiliacha pengine nitashindwa kupata support. Unakuta ile kundi ndio linalomsupport. Lakini kitu kingine wanachopitia changamoto pengine ni familia. Familia wanazotoka inakuwa ni na hali ndogo ya kiuchumi. Kwa hiyo inamlazimu yeye kuweza kufanya jambo ambalo si sahihi kwa wakati ule. Sasa afanye nini ili kuweza kutatua hizo changamoto? Kwanza anatakiwa akubali kabisa kwamba changamoto zipo katika maisha, hazikwepeki. Hakuna mtu ambaye hatapata changamoto katika maisha. Wanasema nobody is perfect. Kwa hiyo kama changamoto zitakuwepo, ni lazima akubaliane kwamba ni lazima nitakutana na changamoto mbalimbali na nahitaji kutatua changamoto hizo kwa njia mbalimbali. Anatakiwa kugeuza changamoto kuwa fursa. Amekutana na changamoto ya marafiki wabaya, basi ageuze, atafute marafiki waliokuwa wazuri, wenye ushauri mzuri, wenye ushauri chanya kwake katika malengo yake. Lakini pia uchumi mdogo ni kwa kila mmoja. Kwa hiyo anatakiwa aangalie, atafute kama ni kuna njia mojawapo ya kuweza kujikwamua kutoka katika uchumi wake mdogo kwenda katika uchumi ambao utafanyaje, utamsaidia katika malengo yake, kama ni kusoma au kama ni kufanya biashara. Anaweza akajihusisha na ujasiriamali mdogo mdogo, hata kuuza viatu, kuuza nguo na kufanya biashara yoyote ambayo ni nzuri, ambayo sio illegal, inaweza kumfanyaje, ikamshushia thamani ya usichana wake au ya utu wake katika jamii.
Kwa jina naitwa Esther Steven Mwankuse.
Ni mwanafunzi wa REBA mwaka wa tatu. Napenda kuwashauri mabinti wenzangu kwamba sababu wengi huwa tunakutana na changamoto mbalimbali za kimaisha, hususan mashuleni, makazini na sehemu mbalimbali. Lakini ninachopenda kuwashauri ni kwamba unapopitia changamoto usikate tamaa, usirudi nyuma, kwa sababu kuna wengine wanakunywa sumu, wanakata tamaa, hawafikii ndoto zao, na kuna wengine pia wanashindwa kuendelea kabisa. Lakini ninachopenda kushauri ni kwamba unapopitia changamoto usirudi nyuma, unatakiwa uendelee kusonga mbele. Katika hiyo changamoto yako jifunze kitu, kwa sababu tunatakiwa kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa na pia ambao wameshindwa. Kuna vitu ambavyo tayari na wao walishavipitia vitatusaidia baadaye. Kwa hiyo ikitokea umepata changamoto, usinyamazie, usikumbatie. Ndio maana kuna wengine wanakunywa sumu kwa sababu walikosa watu wa kuwashauri, walikosa sehemu ya kuweza kuongea hivyo vitu vikasikika na wakapata msaada. Kwa hiyo ukipata changamoto, jitahidi kuwa karibu na watu ambao wanaweza kukushauri, na sio kila ushauri utauchukua, utachagua. Katika huo ushauri unatumia akili yako na wewe ulikuwa umepewa, unachanganya. Je, unaangalia itafaa ama haitafaa.
Jina langu ni Godfrey Wilson Ndaki, ni mwanafunzi wa ustawi wa jamii. Yes, kama mada inavyosema, watoto wa kike wengi wanapitia changamoto na wanashindwa kujicontrol kwa sababu ya ukubwa wa tatizo lenyewe au kwa namna nyingine mtu aliyomfanyia hiyo changamoto. Yes, mimi kama kijana napenda kuwashauri mtoto wa kike yoyote anayepitia changamoto asikate tamaa, aweze kutafuta backup ya kuweza kujitatua hilo tatizo na kusonga mbele. Yes, kuna watu wengine wanapitia matatizo makubwa lakini wanaweza kuyahimili na kusonga mbele. Kwa kama mtoto wa kike utapopitia changamoto, usisite kumshirikisha mwenzako au kufuata sekta husika ambao wanaweza kutoa ushauri na wakakusaidia kutoka mahali hapo ulipo kwenda mahali pengine.
Haya, tumewasikia vijana wa ustawi ambao wengi wao ni wanafunzi na wengi kuna mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu ambao uwezo ukaniambia wewe unaweza kwenda mbele. Yaani lazima katika maisha ya kusoma, maisha ya chuo utakuwa unakutana na changamoto za hapa na pale. Lakini that doesn't mean kwamba tutakuwa tukate tamaa. Lakini ni hao wanatushauri sisi kama vijana wenzao kwamba hakuna adui mkubwa wa maisha kama kukata tamaa.
Na muhimu zaidi, wakati mwingine changamoto inakuja ili kukujengea uwezo wa kujiamini na uthubutu zaidi.
Yeah.
Ukiona hili niliweza kupita, hata hili pia nitapita na kusonga mbele. Tutaonekana hawa hawajapitia bado matatizo.
Hamna, kila mtu ana matatizo yake, ambalo mimi nikikupa langu utasema he, bwana nibaki na yangu.
Yule dada mbona mrembo hivyo, kumbe ana changamoto.
We, usione hivi tumevaa mawigi tumependeza mwenzangu, mambo ni mazito kweli kweli. Sasa tunaelekea kwenye ua linalochanua, tukamwone leo tunaye nani na atatu inspire vipi sisi kama mabinti. Karibu tena kwenye kipengele chetu kingine pendwa cha ua linalochanua. Hapa ndo sehemu pekee ambapo tunaangazia mabinti wenye ushawishi katika jamii, mabinti wenye vipaji, na kama kawaida yangu huwa sikuangushi na kuletea majembe ya kike. Karibu sana. Leo tunaye binti hapa, atakwenda kujieleza yeye ni nani, anafanya nini, na atakwenda kutuelimisha sisi kama mabinti na kututoa kule tulipo ili tuweze kufika kama yeye au hata zaidi ya yeye. Karibu sana TBC2.
Asante.
Sisi tunasema TBC2 ya kijanja zaidi. Naamini mtazamaji ana shauku ya kufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini.
Okay. Kwa majina naitwa Agape Valentine Swai, nina umri wa miaka 23, ni mzaliwa wa mwisho katika familia yetu ya Mzee Swai. Nilimaliza shahada yangu ya microbiolojia katika Chuo Kikuu cha Mlimani mwaka 2021 na baada ya hapo nilikuwa najishughulisha na mambo mbalimbali, lakini kwa sasa mimi ni CEO wa Aviskin ambayo inajihusisha na utengenezaji na uuzaji wa bidhaa asilia za ngozi.
Watu wengi wanadhani labda ma last born sifa yao ni kudekadeka, kusubiria wale waliowatangulia wawasaidie au wazazi wawapush. Wewe unasemaje kuhusu hili? Hebu zungumza na ma last born wenzio.
Kwa kweli hiyo sifa ya last born kwa kweli tunayo, kwa sababu katika familia sisi tunajulikana kwamba ni watu ambao tunadeka, ni watu tegemezi sana kwenye familia, lakini Sio kihivyo sana, kuna muda unakuta unatakiwa ujitegemee mwenyewe, usimame wewe mwenyewe, hata wao waone kabisa kwamba he, mdogo wetu na yeye sasa hivi anaweza kusimama yeye kama yeye, anaweza akajitegemea, anaweza akajisimamia.
Nikupe hongera.
Asante.
Last born umetisha, naamini umewa-inspire hata wale ma last born wanaotazama muda huu. Kama mwenzako ameweza na ana miaka 23, ana degree yake na ameanza biashara yake, ni umri mdogo lakini pia sio mdogo kuanza. Kwa hiyo hata wewe binti ambaye upo nyumbani usijione ah, bwana mimi miaka 23 bado bado, ngoja niendelee kumtegemea baba, nimtegemee mama. Una nafasi ya kuanza chochote ambacho unakitamani. Kwa nini uliamua kuita products zako Avi? Yaani Avi limetoka wapi?
Okay. Jina Avi kwanza, mara ya kwanza nilikuwa nataka kutumia brand name yangu kwa kutumia initials za majina yangu Agape Valentine, so nikachukua A from Agape and V from Valentine. But unfortunately katika kufanya registration unakuta kuna brand names nyingine ambazo tayari zimeshatumika na watu. Kwa hiyo Ava ilikuwa tayari inatumika na watu. Kwa hiyo nilichoamua kufanya nikasema okay, kama Ava ishatumika then basi natakiwa nibadili, nichague kitu kingine. Then ikaja tu kwenye akilini mwangu basi I only need to change ile jina, I mean letter ya mwisho, letter A. So nikabadilisha A nikaweka I, Y, ikawa ina sound Avi. And then nikaja nikasema sasa Avi manake nini?
Oh, wow.
Nikaingia katika mitandao kijamii Google, nika Google maana ya Avi katika Google.
Maana unaweza ukatumia jina kumbe lina maana mbaya.
Yes, inakuwa lina maana tofauti na ile ambayo wewe unaitegemea.
Ndio.
Lakini ikawa bahati nzuri kwangu kwamba nilichagua Avi na ikaja kweli ina maana nzuri, ikawa ina maana ya mwanzo. Kwa hiyo nikaona kabisa oh, maana yake ni mwanzo na mimi ndo naianza biashara yangu, then I will go with this Avi.
Wow. Ndio. Sawa kabisa. Umesema umesoma UDSM, microbiology, lakini baadaye ukaamua uingie kwenye kujihusisha zaidi na masuala ya ngozi. Ilikuwaje hapo ukaamua kutoka huku mpaka kuja huku? Safari yako ilikuwaje?
Kwa kweli safari ilikuwa ni ndefu sana. Kwa kweli hata mimi sikutegemea mwanzoni kwamba nitakuja kuingia katika hii field ya ngozi. Mara ya kwanza kabisa nilikuwa na mategemeo mengine, nina ndoto nyingine, lakini kadri siku zinavyoenda unakuta ndoto zinabadilika, unakuwa na mambo, una develop vitu vingine. Mara kwanza kabisa kati namaliza form 6 nilikuwa nategemea kwamba mimi naenda kuwa daktari, nataka kutibu watu, lakini haikuwa hivyo. Nikajikuta nasoma shahada ya microbiolojia. Wakati nasoma, kwa hiyo nikaja ikatokea kwamba mawazo yangu yakabadilika kwamba nikimaliza kusoma microbiology nitakuwa nafanya kazi viwandani, nitakuwa nafanya kazi kwenye research institute.
Ndio.
Lakini nilivyomaliza tena haikuwa hivyo. Kwa katika nilivyomaliza pale kwenye kujitafuta, nikapata kazi katika cosmetic industry ambao kwa natengeneza bidhaa za ngozi kutumia bidhaa asilia. Nilituma CV zangu, nikafanya interview na nikapita. Na nilivyojiunga kule walinifanyia training, wakawa wananifundisha kwa sababu nilikuwa sina knowledge yoyote kuhusiana na ngozi. Nilifanyia training, nikajifunza mambo mengi sana kuhusiana na ngozi na tukawa tunafanya production. Na uzuri ni kwamba kule wakati nafanya kazi kule nilikuwa napata interest nzuri kwa sababu unakuta mtu anafanya kweli, anapewa bidhaa, anarudi na positive feedback kwamba okay, imenitibu, imenisaidia jamani, nilihangaika sana. Kwa hiyo nilikuwa napata moyo nasema okay, kumbe tunaweza tukatibu hizi ngozi zetu kwa kutumia bidhaa asilia na zikafanya kazi vizuri na mtu akapata matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa inaendelea inanipa interest zaidi. Baada ya pale, kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, kuna matatizo fulani yalitokea, kile kiwanda kilifungwa. Lakini kilivyofungwa mimi nikasema okay, kimefungwa kiwanda but haijafungwa mimi mawazo yangu au maamuzi yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa nikasema sasa kwa sababu tayari nina knowledge, nimefanya training, nika naendelea kufanya research zaidi kuhusiana na hizi products, nijue zinasaidiaje ngozi zaidi, ina madhara gani kwa mtu mwenye ngozi aina fulani. Nilivyokuwa naendelea kufanya hivyo, bahati nzuri sasa nikaja nikasema okay, nataka nianze na mimi kufanya my own formulation, nitengeneze formulation zangu mimi kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa sababu nilikuwa napenda kupata zile feedback kwamba umenisaidia, nimepona, ngozi yangu sasa hivi imekuwa nzuri, nilikuwa na enjoy.
Yeah.
Kwa nikasema okay, na mimi nitafanya hivyo, nataka kuwatibu watu ngozi zao. Kwa hiyo ndo hapo ndo Avi Skin ilipoanzia sasa kwamba okay,
Yeah. Ulipokuja kwa wazazi, walezi na ndugu zako waliokutangulia, hawakukuquestion kwamba kwa nini hujaendelea kutafuta kazi ya kile ulichokisomea na ukaamua kutafuta kitu chako mwenyewe? Unajua Kuanza sio rahisi, unaweza kuambia bwana unaweza ukaanza huko huko ofisini. Ilikuwaje hapo? Akatuambia mimi bwana nataka nijitegemee, niandae kitu changu kinipeleke mjini.
Nilivyowataarifu wazazi wangu kwamba mimi kwa kweli ninataka kusimamia kitu changu, ninataka kuanza kutengeneza bidhaa zangu za ngozi. Lazima kwa ili mzazi kama mzazi, hakuna mzazi anayetaka kuona kwamba eti mtoto wake anataka. Mara kwanza lazima wasikuamini, unaona unataka kutengeneza nini? Unataka kufanya nini? Kwa hiyo inakuwa kidogo kama kunakuwa kuna sita fulani. Lakini mimi nilisimamia msimamo wangu, niliwaaminisha, nikamwambia mama, baba, hichi kitu kinafanya kazi, hichi kitu kinawaka na nitawaonyeshea. Kuwaonyeshea nitafanyaje? Mtaona matokeo baada ya mimi kuzitengeneza zile product. Mtakuwa mnaona na matokeo, na yale matokeo ndipo yatakuwa kwa yanawafanya nyie mzidi kuniamini na mziamini bidhaa zangu. Na ikawa hivyo kweli. Baada sasa ya kuambia vile, unajua mzazi pia sometimes anaweza kukwambia vile mwanzoni kwa sababu ya anavyofikiria ya uoga, ndio.
Ya uoga pia.
Kwa baada ya vile, mamangu wakati ananiambia, unakuta akikutana ananiambia, mbona ulisema unataka kuanza kitu fulani? Lini unafanya?
Anaanza kukukumbusha sasa.
Lini unaanza? Ehe, anakuwa kama ananikumbushia. Akinikuta hata nina kipele, ananiambia sasa mbona una kipele na umesema wewe unataka kutibu ngozi?
I say,
Inakuwaje hapo? Kwa alikuwa kama ananipush, yani ile ananipa motivation ya mimi kufanya nini? Yes, kuanza.
Kuanza.
Ngoja nianze.
Sawa kabisa, tumezungumza sana kwamba watengeneza bidhaa za ngozi, lakini kwa faida ya mtazamaji pengine anaweza kaa anajiuliza inakuwaje mpaka mtu anapata chunusi? Kuna sababu gani?
Sababu zipo, sababu nyingi za mtu kupelekea kupata chunusi. Kwanza tupate kujua chunusi ni nini. Chunusi ni ule ugonjwa wa ngozi ambao inasababisha pale mafuta na seli za ngozi zile zilizokufa zinaziba vinyweleo vya ngozi na kusababisha mtu anapata vipele. Sababu zipi zinapelekea? Unakuta kwa mfano kama mtu ngozi yake ina mafuta sana, hafanyi, tunasema kuna some process au procedure ambazo mtu anatakiwa afanye kupunguza yale mafuta usoni. Kwa mfano kujifanya scrub hafanyi. Kule mafuta yanakuwa yanazidi kwa wingi kwenye ngozi, inapelekea vinyweleo vinaziba, anapata chunusi. Sababu nyingine ambayo inapelekea mtu anaweza akapata chunusi ni mabadiliko ya kihomoni. Hasa kwa sisi wakina dada.
Ndio.
Tunapata mabadiliko mbalimbali ya homoni ambayo unakuta sometimes yanapelekea sisi hapa tunapata chunusi. Ndio maana unakuta mdada wiki hii unamkuta yupo vizuri, lakini next week unamkuta hayupo vizuri, ngozi yake labda imepata vipele, imepata nini kwa sababu ya mabadiliko ya kihomoni. Kwa mabadiliko ya kihomoni pia yanapelekea outbreak na mtu anapata chunusi. Sababu nyingine ambayo ni sababu moja kubwa sana ambayo inapelekea mtu kupata chunusi ni pale anapokuwa anatumia vipodozi ambavyo haviendani na ngozi yake. Yaani unajua sisi katika hii field unakuta mtu ameona mtu fulani anatumia product fulani inamsaidia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na yeye anachoamua kufanya ni anaamua na yeye aende akachukua kile kile.
Akatumia hiyo hiyo.
Yes. Kwa hiyo unakuta anatumia product ambayo haiendani na ngozi yake. Yale matumizi unakuta unatumia product fulani inaendelea kuumiza ngozi yako, kumbe sio kitu sahihi kwa ajili ya ngozi yako. Inaumiza ngozi yako. Kwa hiyo inapelekea wewe unapata chunusi bila wewe kujua. Unasema mwisho wa siku unasema, oh, mimi hii product haijanisaidia, lakini hukuzingatia kwamba ile haiendani na ngozi yako.
Inaendana na ngozi yako au la.
Ndio.
Sasa mtu sasa anajuaje skin type yake? Anajuaje aina yake ya ngozi ili aweze kujua hii product hii inanifaa au hii hainifai? Anatambuaje? Anaijuaje ngozi yake?
Kujua aina ya ngozi yako simply unaijua ngozi yako pale unapokuwa haujapaka kitu chochote. Na muda mzuri na sahihi ni pale ambapo umekuwa umeusafisha uso wako. Yaani pale umetoka kunawa sasa uso. Ndio pale unaweza ukajua mimi aina yangu ya ngozi labda ni kavu au ni ya kawaida, ni oil. Utajuaje ngozi yako ni kavu? Umenawa uso. Yaani haichukui hata dakika chache unakuta unasikia uso wako unaona kama ni mkavu, unavuta. Umeona? Kwa hiyo pale unakuwa unaona kabisa, my skin inavuta, ni kavu sana. Kwa mimi na aina fulani ya ngozi, ngozi yangu ni nini? Ni kavu. Kuna mtu mwingine ambaye ngozi yake inakuwa ni ya kawaida. Anapokuwa amesafisha uso wake, ngozi yake yani hata iweje, unakuta tu ngozi yake bado ipo vile vile, ipo kawaida, haivuti, haiwashi, haifanyi nini, haina mafuta sana. Kwa hiyo mtu tunasema ana ngozi ya kawaida.
Ndio.
Na kuna mtu mwingine ambaye unakuta amenawa uso wake, lakini hazijapita dakika mbili, uso umejaa mafuta. Uso una mafuta ni kama amepaka mafuta, yani kumbe hajapaka.
Na hajapaka mafuta yoyote.
Yes. Na hata akikaa siku nzima unakuta yani uso wake ukimuuliza mbona umepaka mafuta mengi, anakuambia huwezi amini sijapaka mafuta hata kidogo. Kwa hiyo tunasema huyo mtu ngozi yake ni ya mafuta.
Kabla tujaendelea mbele, hivi ni sahihi kwamba mtu mwenye ngozi ya mafuta kutopaka mafuta? Sababu mtu mwingine anasema mimi ngozi yangu ni ina mafuta sana, kwa hiyo mimi sipaki mafuta. Ni sawa?
Sio sahihi.
Utatuambia hilo pia.
Sawa. Na aina nyingine ya ngozi tunaita ngozi ya mchanganyiko au combination skin. Huu ni unakuta sasa ngozi yake ni kavu Na pia ni ina mafuta.
Mm.
Kuna area usoni ambayo inaitwa T-zone, ni upande wa kipanda uso mpaka hapa kwenye pua.
Mm. Mm.
Unakuta ukitaka kujua kwamba ni oily combination skin, unakuta ile eneo kwenye T-zone inakuwa ina mafuta, lakini upande mwingine kwenye mashavu, kwenye kidevu, kwenye mdomo, kwenye macho inakuwa ni nini?
Mhm.
Inakuwa ni kavu.
Mm.
Kwa hiyo tunasema mtu ana combination skin, yani ni kavu pamoja na ngozi ya mafuta.
Ndio. Mhm. Sawa sawa. Sasa kwa wale ambao wanasema mimi ngozi yangu ina mafuta kwa hiyo sipaki mafuta. Umesema sio sahihi. Ni kwa nini na afanye nini?
Kwa sababu unajua kuna mtu mwingine anasema ngozi yake ina mafuta, hapaki mafuta, inakuwa sio sahihi. Kwa sababu gani? Ngozi inakuwa ina mafuta. Umejaribu kufanya nini kuyapunguza yale mafuta? Ndio maana kuna vitu vingi vya kusaidia ngozi yako kupunguza mafuta. Unakuta kuna mtu anafanya scrub kuondoa yale kupunguza mafuta kwenye ngozi. Kuna some product, kwa mfano kama serum yangu mimi hapa ina ingredients ambazo inasaidia kunyonya mafuta kwenye ngozi, yani mafuta yasiwe mengi kwenye ngozi. Kwa hiyo unakuta ukiwa unafanya hizo vitu, unakuta ngozi yako automatically haiwi na mafuta sana.
Mhm.
Na ni muhimu sana kuipaka ngozi yako mafuta kwa sababu mafuta yanasaidia kuimoisturize ngozi yako na inaipa ngozi yako mzuri. Usipopaka mafuta
Mm. Unazidi kuiharibu.
yes, unazidi kuiharibu, haisaidii kwa namna moja au nyingine.
Kabisa. Naomba ututajie kwa ufupi kabisa vitu vinne au vitatu ambavyo mtu ni lazima awe navyo kwenye skincare routine yake. Yaani asubuhi au jioni lazima hakikisha na labda anasafisha uso au anavipaka hivyo vinne, labda sijui tona, sijui nini, wewe ndo mtaalamu uko hapa. Kwa hiyo at least vitu vinne ambavyo ni muhimu mtu kuwa navyo ili kufanya ngozi yake iwe nzuri.
Vitu vinne ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo, cha kwanza ni tunasema cleanser kwa ajili ya kusafishia uso, kwa ajili ya kusafishia uso wake, na pia lazima awe na serum. Serum ni kitu cha muhimu sana, yani ni kama ni basic kwenye skincare routine. Na kitu kingine ambacho anatakiwa awe nayo ni mafuta.
Mm.
Au mtu mwingine hawezi kaa na mafuta, anaweza lakini anakuwa na lotion kama moisturizer, ni kitu cha muhimu sana pia kwenye ngozi yako.
Mm. Mhm.
Na kingine anatakiwa awe na toner, kwa sababu toner ni kitu ambacho ni cha muhimu, watu wanakisahaugi sana, lakini toner ni kitu ambacho kinasaidia kuiandaa ngozi yako, yani ni kitu ambacho cha kwanza unapaka kabla hujapaka skin product zako, unakipaka cha kwanza kwa ajili ya kuiandaa ngozi yako, unaiandaa ngozi yako kwamba vile vitu unavyokuja kuvipaka ngozi yako iwe tayari kuvipokea.
Mm. Mhm. Hongera sana.
Asante.
Asante kwa kujua yoyote na kutuambia yoyote, maana lazima nikupe hongera, si jambo dogo wewe kufahamu vitu vyote hivi kuhusu ngozi. Lakini naamini kila chenye kizuri lazima kuna changamoto hapo. Changamoto gani ambazo umepitia ulipoanza biashara yako na ukazitatua vipi mpaka sasa? Kwa uchache.
Katika kitu chochote kile tunachokifanya, changamoto haziepukiki, ila ni unadili vipi na hizo changamoto. Changamoto nilizokutana nazo mpaka sasa, ya kwanza kabisa ni wateja kutaka matokeo ya haraka. Unajua mtu anataka matokeo ya haraka.
Mhm.
Unapompa product, yeye anaamini kwamba ndani ya siku 3 mimi nimeshaona matokeo. Yaani yule anataka matokeo ya haraka.
Ya haraka.
Na ukimwambia kwamba just take time, mtu mwingine hakuelewi.
Mm.
Umeona? Na hiyo inapelekea sasa ndo unakuta sasa umeshamwambia kwamba subiria kwa muda mchache utaona matokeo, subiria matokeo yatakuja, lakini anakutana na mwenzake anaona mimi hapa nimepaka kitu fulani ndani ya siku 3 nimeona matokeo, anahama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inapelekea sasa kunakuwa na inconsistency ya wateja, yani mtu hawi consistent sana, ile unakuta anahama, anahamia kutumia bidhaa zingine.
Mhm. Bidhaa nyingine ndo inazidi inakuwa imemharibu. Kwa kuwa kuna uvumilivu na ngozi yako, yani ngozi inaenda taratibu.
Taratibu.
Mhm.
Na kitu ambacho watu hawakijui ni kwamba tunapotumia hizi bidhaa za ngozi zinahitaji uvumilivu sana. Tunatofautiana aina zetu za ngozi. Mimi naweza nikatumia bidhaa ya ngozi ikanikubali kwa haraka sana, lakini wewe isikukubali, ikachukua muda mrefu sana.
Mm. Ikachukua muda mrefu. Mm.
Lakini hicho kitu watu hawakielewi. Wakishakuona kwamba umepata matokeo kwa haraka, basi na mimi nataka nipate hivyo hivyo kwa haraka. Kwa hiyo wanakuwa wanakosa uvumilivu.
Mhm. Mhm.
Na kingine ni uaminifu.
Mm.
Unajua mtu kukuamini kwamba unajua bidhaa zipo ni nyingi.
Mm.
Unakuta mtu ashatumia bidhaa nyingi, nyingine zimemharibu, zimemkataa. Mwingine ndio unakuta alikuwa na ngozi nzuri, akatumia bidhaa fulani ikamkataa.
Mm.
Sasa ile kuja kukuamini kwamba yes, your product will work on my skin, inakuwa inachukua muda kidogo, yes, mpaka umwaminishe.
Inachukua muda sana. Sawa sawa Agape. Kwa ufupi pia unaweza kumuuliza binti ambaye labda naye siku moja anatamani kuja kufanya kama biashara kama yako, awe na products zake za nywele, za ngozi. Mshauri kwa maneno machache afanye nini, awaje, kwa maneno machache kabisa.
Kitu ambacho naweza kumshauri binti ambaye anataka kufanya biashara kama yangu ya skin care product, cha kwanza huku kabisa tunahitaji, tunasema kwamba unatakiwa uwe tayari kujifunza muda wote, kwa sababu kutengeneza product haishii pale, kwa sababu unaweza ukatengeneza product lakini ikamkata mtu mwingine. Kwa uwe tayari kujifunza, uwe na uvumilivu, kwa sababu huku hii area iko very sensitive. Kwa hiyo inahitaji pia mtu awe mvumilivu, awaelewe wateja wake, aweze kuwasoma wateja wake, na awe pia ana moyo wa kujifunza, na awe na uchungu ule kwamba mimi nataka product yangu ifanye kazi. Kwa hiyo isipofanya kazi nifanye nini ili inipe matokeo.
Niweze kufanya kazi. Asante sana. Tumemaliza, labda kwa namba ya simu, na mimi sijakata kiu ya mtazamaji, pengine alitamani kusikia mengi sana kuhusu ngozi na mengi sana kutoka kwako, na hakika sijakata kiu yake kabisa. Kwa hiyo naomba tuachie mawasiliano yako pamoja na page zako za Instagram, TikTok au mitandao yote ya kijamii ambayo upo, ili aweze kukupata, na kama ana maswali yoyote aweze kukuuliza.
Okay. Kwa mtandao wa kijamii Instagram tunapatikana kwa jina la Avy Skin, AVY_skin. Ndio tunapatikana huko kwa mtandao wa Instagram, na WhatsApp unaweza ukatupata kupitia nambari 06 15 601 604.
Unaweza kurudia namba ya simu?
06 15 601 604. Hiyo unaweza ukatupata WhatsApp kama una maswali yoyote, unaweza pia ukatupata kwa kutupigia simu, tunapatikana muda wowote.
Asante sana Agape, asante kwa kuja TBC2. Na mimi nitapata feedback nyingi kutoka kwa watazamaji, watakuwa na maswali mengi hakika.
Hakika.
Karibu tena.
Asante.
Agata binti mdogo lakini ameamua kuingia kwenye soko na kutengeneza bidhaa zake za ngozi. Ukiangalia sokoni wanaotengeneza bidhaa za ngozi wako wengi sana. Agata angeweza kusema mimi bidhaa za ngozi nitauzaje? Nani atapaka mafuta yangu? Wakati sokoni kuna ushindani, watu wanaopaka mafuta na kuuza mafuta yenye majina makubwa ambayo tayari yako sokoni kwa muda mrefu wapo wengi. Hajaruhusu hiyo iwe sababu ya kumzuia yeye kuanza alichokianza. Ukitafuta sababu hautoikosa.
Hautaikosa sababu, lakini nikukumbushe tu binti kwamba kila mtu ana watu wake. Watu wangu mimi sio watu wa Sizia, sio watu wa Isaac, sio watu wa Agata. Kila mtu ana watu wake. Kwa hiyo Mungu, wewe unapoanzisha kitu chako na ukaomba Mungu na ukatia nia, ukatia bidii, Mungu atakutafutia tu watu wako ambao watakuja. Na sio kila siku kwamba nitataka nikapake Vaseline, nitataka nikapake sijui brand gani nyingine. Kuna siku nitataka nikajaribu haya mafuta ya Agata, haya AV Skin. Mbona kama watu wanayasifia, mbona kama yanaonekana mazuri, hebu nijaribu. Tayari ushapata mteja. Na kama kitu chako kikawa kizuri, basi ndo mtu ashapenda, atakurecommend kwa watu wengine na wengine, utajikuta tu na wewe binti unauza, unaongeza kipato chako. Kwa hiyo usiogope kuanza, usiseme mbona kuna fulani ana jina kubwa ameanza siku nyingi. No, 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 no. Tafuta utofauti kwenye kitu chako.
Na kwa kusema hivyo inatupeleka kwenye kipengele chetu pendwa sana na chenye nacho ni chuku chuku. Na leo bwana tunakwenda kwenye mambo ya teknolojia.
Yes, kila siku kupika, kila siku kutandika, sijui nini.
Mara kupaka wanja. Hivi unajua watoto wa kike tunatumia simu sana pengine kuliko watu wa kiume.
Yeah.
Tuna simu kali kuliko watoto wa kiume.
Ndio, kweli.
Shida. Ikikorofisha kidogo tu unamtafuta Isaac yuko wapi? Unamtafuta Magaria, mara umempigia Raymond.
Acha akakurekebishia.
Jamani hii simu yangu kama sijui inafanyaje fanyaje. Yaani hatutaki kujiongeza kujua okay hii kama imefanya hivi ni nini.
Ina staki staki hata sielewi leo.
Na ukimgia mtoto wa kiume simu yako nusu saa nyingi.
Hatujuani, haujui unayempa simu nani. Na simu unajua zina mambo mengi. Una privacy zako mle. Sisemi kama kuna vitu vibaya, no. Kuna maongezi yako unaongea na familia, kuna maongezi yako unaongea labda na mpenzi wako ambao hutaki mtu mwingine ayaone.
Hivi kumbe mna wapenzi. Yaani kumbe mna wapenzi na hamsemi.
Kuna vitu kule unaongea na wazazi wako, vitu vya kifamilia vya siri. Hasa mtu mwingine sasa ndo anaanza kuchokonoa aone siri zako ziko wapi.
Wakubwa je, unahisi kuna mtu kakuhaki simu yako? Yaani anafuatilia mawasiliano yako kama simu ambazo unapigiwa, lakini pia message ambazo unatumiwa zinaenda na kwake? Mwanakitaa, kama unahisi hivyo, njoo nikusanue namna ya kuangalia. Ukitaka kujua kama kuna mtu zile simu ambazo unapigiwa zinaenda na kwake, utaminya nyota reli 61 reli. Baada ya hapo utapiga.
Hapa kama kuna mtu anafuatilia mawasiliano yako, namba yake itakuwepo hapo juu. Sasa mwanakitaa, in case ukaikuta hiyo namba, ukitaka kutoa utaminya leli leli 002 leli. Baada hapo utapiga. Hapo tayari utakuwa umetoa zile call forward. Lakini pia mwanakitaa, kwa upande wa WhatsApp ukitaka kujua kama kuna mtu anafuatilia chat zako, utaenda kwenye application ya WhatsApp. Baada hapo utakuja hapa kwenye settings. Ukija kwenye settings hapa, utakuja hapa walipokuambia linked devices. Baada ya hapo utakuta kifaa kama hivi. Kama mimi umeona, huyu mwanakitaa anafuatilia message zangu. Lakini hapa sio mtu anafuatilia message zangu. Hii hapa ni simu ya ofisini nimeweka ili tuwe tunasaidiana kujibu message zenu mwanakitaa. Kwa hiyo kama utaikuta hivi, utajua kabisa kuna mtu anakufuatilia. Baada hapo utaingia hapo, then utaenda hapa remove device, utaweza kuitoa hiyo simu ambayo inakufuatilia message zako za WhatsApp. Na ukifanya hivyo mwanakitaa, na mimi nitakuwa nimekusaidia, na pia usikae nayo wewe mwenyewe. Kisha umeshana na rafiki yako na umwambia kwamba simkitaka tusanua, simkitaka tisha, no.
Hebu tujifunze na vile ambavyo tunaviona kama havituhusu. So lazima simu yako ikifanya kitu kidogo ushampelekea mtu. Hicho ni kifaa cha kwako binafsi kama ilivyo kifaa kingine chochote. Kilinde kwa kujifunza namna sahihi ya kulinda simu yako. Na sisi Binti Bora tumeona tukuletee ili uweze kujifunza. Jamani, kama atakuwa kuna mtu bado hajaangalia na hajajifunza, huyo inabidi tumtafutie polisi.
Aja basi we basi, au tukulete tukufanyie kipindi hapa one on one tuongee na wewe.
Uso one to one.
Basi kufika hapo sisi hatuna la ziada, tunaamini umeenjoy kwa sababu sisi wenyewe tuliopo studio tumeenjoy, wewe usienjoy hiyo vipi?
Okay.
Basi tukutane tena Jumatatu ijayo muda na wakati kama huu saa 3 kamili kila Jumatatu, na marudio ni kila Jumatano saa 5 asubuhi pamoja na Jumapili saa 4 kamili asubuhi. Langu jina ni Teresa Mburumi, nilikuwa na mwenzangu,
Naitwa Sizia Puya aka Dada Yao.
na sisi tunasema binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Mpaka wakati mwingine, bye.